Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia siku ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, watoto wa kike huko Maiduguri jimboni Borno nchini Nigeria waelezwa kuwa wanaweza kufikia ndoto yao. La muhimu ni kujitambua na kuweka nia. Baada ya zaidi ya nusu karne nchini Kenya, hatimaye mshona wa kwanza msichana aingia chuo kikuu, kisa cheti cha kuzaliwa. Leo mashinani tutaelekea nchini Ireland kusikia kutoka kwa mpishi na muungaji mkono shughuli za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya Novemba 12 mwaka 2020 na mimi ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari za leo ambazo tumekuandalia hii siku ya leo, siku ya Alhamisi. Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed, ambaye yuko ziarani Afrika Magharibi na ukanda wa Sahel, amewachagiza wasichana katika eneo la Maiduguri, jimbo la Borno nchini Nigeria, kufanya kila wawezalo kutimiza ndoto zao, kwani hakuna linaloshindikana. Tupate maelezo zaidi kutoka kwake Jason Nyakundi.
Naibu Katibu Mkuu Bi Amina Mohamed aliwasili jimboni Borno akitokea Abuja na kisha kupanda helikopta hadi mjini Banki, eneo la Bama karibu na mpaka na Cameroon, ambako alikutana na viongozi mbalimbali na kuwatembelea wakimbizi wa ndani pamoja na wakimbizi wa Nigeria wanaorejea kutoka Cameroon. Huko pia alikagua jengo la Umoja wa Mataifa, ukuta wa kituo cha ukaguzi cha mpakani kabla ya kuelekea Maiduguri ambako alibahatika kuzungumza na wanafunzi wa shule ya wasichana Jagomari Mega na kuwachagiza licha ya changamoto wanazopitia kutokata tamaa ya kutimiza ndoto zao.
When people see me in the United Nations, I remind them that I started my school in Maiduguri.
Watu wanaponiona Umoja wa Mataifa, ninawakumbusha kwamba nilianza shule hapa Maiduguri.
So you can become anything that you wish to be.
Hivyo unaweza kuwa mtu yeyote unayetaka.
You just have to work hard, and you have to believe, and you have to do the right thing, and you have to have faith.
Unachotakiwa ni kujituma, kuamini na kufanya yaliyo sahihi, na lazima uwe na imani. Iwe imani yoyote ile, ili mradi uwe nayo.
Whatever faith you have, you have to have faith.
Leo ninavyoona nyie nyote, nahamasika kwa sababu naamini mustakabali wa Nigeria ni mzuri na matumaini kwa Nigeria.
Today, I'm seeing all of you today, and I'm just inspired by you because I believe the future is bright for Nigeria.
Jimbo la Borno limegubikwa na changamoto nyingi kuanzia vita, wakimbizi na tatizo kubwa la waasi wa Boko Haram, kundi la kigaidi ambalo tarehe 14 Aprili mwaka 2011 lilivamia shule ya wasichana ya Chibok na kuwateka wanafunzi. Na baada ya kuaga Maiduguri jimboni Borno, Bi Mohamed ameelekea Niger.
Nchini Kenya, ndoto ya masomo ya elimu ya juu ya Nosizi Ruben, ambaye ni mzaliwa wazazi wa kabila la Washona waliowasili nchini humo kutoka iliyokuwa Rhodesia, sasa Zimbabwe, miaka 1960, sasa imeanza kutimia baada ya kupatiwa cheti cha kuzaliwa. Ahimidiwe Olotu anafafanua zaidi.
Nosizi Ruben mwenye umri wa miaka 20 ni mtoto wa nne katika familia ya watoto wanane ambao kwa kawaida wasichana huolewa mapema kwa kuwa hakuna matarajio ya kujiendeleza kimasomo kutokana na kukosa vyeti vya kuzaliwa. Wazazi wa Nosizi waliwasili Kenya miaka 1960 wakieneza dini, wakiwa na hati za kusafiria za iliyokuwa Rhodesia, na walisajiliwa kama vijakazi wa Waingereza. Baada ya uhuru wa Kenya mwaka 1963 hawakuwa na kitambulisho cha utaifa na hivyo walisalia bila utaifa, wakikosa huduma za msingi kama vile elimu na bima ya afya, na hata hawakuweza kusafiri au kumiliki mali. Hali hii ilimweka Nosizi katika mazingira magumu, kwani licha ya kufanya vizuri darasani, fursa za kuendelea elimu ya juu zilizidi kuwa finyu. Hata hivyo, mama yake amekuwa akitumia tangazo la uzazi kuomba akubaliwe kuendelea na masomo ya sekondari ya juu, na hatimaye mwaka jana, kufuatia juhudi za shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na Kamisheni ya Haki za Binadamu Kenya KHCR, watoto wa Kishona walipatiwa vyeti vya kuzaliwa. Nosizi naye alipatiwa cheti ikiwa ni mwaka mmoja kabla ya kumaliza sekondari ya juu. Nosizi alifaulu mtihani wa kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi nchini Kenya, na sasa yuko mwaka wa kwanza akisomea shahada ya uchumi, huku akiwa mwanamke wa kwanza wa Kishona kufikia hatua hiyo. Nilipogundua najiunga na chuo kikuu ilikuwa ni jambo zuri katika maisha yangu. Nikiwa msichana nisiye na utaifa, imekuwa ni safari yenye changamoto nyingi, lakini nzuri kuweza kufika hapa nilipo, amesema Nosizi, huku akiongeza kuwa sasa amekuwa chanzo cha motisha kwa wadogo zake. Sasa Nosizi anataka kuwa mfano kwa watoto wengine wa kike wa kabila la Kishona, akisema, nataka wasichana wa Kishona waone kuwa wanaweza kuwa chochote kile watakacho. Nataka kuwa mfano kwa wadogo zangu wa kike. Nataka nivunje mwiko ya kwamba wasichana wa Kishona lazima waolewe wakiwa wadogo. Nchini Kenya inakadiriwa kuna watu 18,000 wasio na utaifa, wakiwemo wale wa asili ya Zimbabwe na Msumbiji, pamoja na Burundi, DR Congo, India na Rwanda.
Punde basi ni mashinani, tutamsikia Jess Murphy ambaye aliwahi kutembelea familia kutoka Syria wakati huo ikiishi ukimbizini Beirut nchini Lebanon na baadaye kupatiwa hadhi ya ukimbizi katika nchi ya tatu huko Ireland. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika television wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, hata na video, na unaweza ukapakua na kutumia. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Ripoti mpya iliyotolewa leo kuhusu ufadhili wa fedha kwa wakulima wadogo wadogo wanaokumbwa na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi katika nchi zinazoendelea imebaini kuwa licha ya kiwango kikubwa cha fedha kuchangishwa kuwasaidia, bado wakulima hao wanaambulia kiwango kidogo cha fedha kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa zaidi basi na Grace Kaneiya.
Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD na mpango wa kisera kwa tabia nchi CPI wametoa ripoti hiyo wakisema kuwa ni asilimia 1.7 ya fedha huelekezwa kwa wakulima hao, licha ya kwamba wao ndio wako hatarini zaidi kukumbwa na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Ripoti inataja viwango vya juu vya joto, ukame, mafuriko husambaratisha mazao na mifugo na kusababisha wakulima katika mashamba madogo milioni 500 duniani kote washindwe kulisha familia zao na pia kupata kipato. Ripoti hiyo inaenda mbali zaidi ikieleza kuwa kwa kuwa wakulima hao ndio wanazalisha asilimia 50 ya chakula duniani, basi hali ya njaa inaweza kuongezeka iwapo watashindwa kuendelea na uzalishaji. Grace Mukamana, mkulima wa mahindi kutoka Rwanda, ni shuhuda.
Bintera ubwoba kuko iyo igihe cyabaye kibi ubuzima bw'abantu burahinduka.
Grace anasema, kwa kweli haya mabadiliko ya hali ya hewa yanatisha mno. Jua ni kali mno na mawingu hayatulii. Ikiwa imepatiwa jina uchunguzi wa pengo la ufadhili wa fedha kwa wakulima wadogo wadogo, ripoti hiyo imebaini kuwa ufadhili wa miradi ya kujenga mnepo kwenye mabadiliko ya tabia nchi ulivuka dola nusu trilioni kwa mara ya kwanza mwaka 2017 na 2018, lakini wakulima wadogo wadogo waliambulia dola milioni 10 pekee. Ni kwa mantiki hiyo IFAD inataka uwekezaji zaidi kwa wakulima hao walio hatarini, ikisema fedha zaidi sio tu zitawanufaisha wakulima hao bali pia jamii nzima ya kimataifa. Margarita Astalaga ni mkurugenzi wa IFAD akihusika na masuala ya mazingira, tabia nchi na ujumuishwaji wa kijamii, na anasema
Climate finance directed at small-scale farmers results in the continued production of nutritious, affordable food for wider communities.
Ufadhili wa miradi ya tabia nchi unaoelekezwa kwa wakulima wadogo huwezesha kuendelezwa kwa uzalishaji wa chakula bora, nafuu na chenye lishe kwa jamii kubwa zaidi. Hii ina maana kuwa uwekezaji huu unasaidia kutokomeza njaa, ni uwekezaji kwa amani duniani, ustawi na utulivu.
This means that these are investments that help eradicate hunger, which are investments stability.
mradi wa IFAD wa kujenga mnepo kwa wakulima wadogo ASAP ni moja ya miradi mikubwa zaidi duniani inayolenga wakulima wadogo na tayari imeelekeza zaidi ya dola milioni 300 kwa zaidi ya wakulima milioni 5 kwenye mataifa 41.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na Jesse Murphy, mpishi na muungaji mkono wa shughuli za shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, katika ujumbe wake kuhusu watu kupatiwa fursa, hususan wakimbizi, akimulika familia aliyotembelea Lebanon na sasa inaishi nchini Ireland.
We're all brought up in this world of like, you can be who you want to be, but not everybody has that opportunity.
Sote tunakuzwa katika hii dunia na unaweza kuwa yeyote yule utakaye, lakini sio kila mtu ana fursa hiyo.
The family were living in a one-bedroom apartment in not a very nice area in Beirut.
Familia hiyo ilikuwa inaishi katika nyumba ya chumba kimoja katika eneo ambalo halikuwa nzuri sana mjini Beirut nchini Lebanon.
I said, when you move to Ireland, I'm definitely going to come and visit you. These people are going to be absolutely 100% amazing Irish citizens.
Na nikiwa Beirut niliwaambia wakati mtakapohamia Ireland ni lazima nitakuja kuwatembelea.
So it was nice to visit them in their house in Offaly, you know, and see the difference.
Baba wa familia alichokisema ni kwamba anataka watoto waweze kuendesha baiskeli mitaani.
Everybody was opportunity. Family were living in a one-bedroom apartment in not a very nice area in Beirut.
Watu hawa watakuwa kwa 100% raia wazuri wa Ireland.
I said, when you move to Ireland, I'm definitely going to come and visit you.
Kwa hiyo ilikuwa vizuri kuwatembelea hapa eneo la Offaly na kuona tofauti.
These people are going to be absolutely 100% amazing Irish citizens. So it was nice to visit them in their house in Offaly, you know, and see the difference.
Kila mtu alikuwa na furaha na nyuso zao zimebadilika kabisa.
Everybody was so excited, their faces have completely changed.
Kila binadamu anahitaji fursa.
Every human deserves a chance.
Shukrani sana Jesse Murphy kwa ujumbe huo. Nami napata fursa ya kutamatisha habari za UN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali za kina zaidi. Lakini kadhalika tembelea YouTube channel yetu Habari za UN, tafadhali subscribe. Basi hadi kesho, kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.